Njia ya ndoto. Ukisoma kwenye maandiko unaona Mungu alifunga agano na Ibrahimu kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Na shetani anafanya hivyo hivyo pia. Kwa mfano, ukiota unaumwa, halafu kwenye ndoto ukawa unaongezewa damu, ujue tayari unaingizwa kwenye agano la damu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, nakataa adui yoyote aliyefunga agano la damu kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo atoke na ndoto za kichawi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Unaweza ukaelewa kitu. Leo Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa kwa watu kupitia neno hili la leo. Hiyo ni ishara ya kuingizwa agano la damu. Ni mtu ambaye anaumwa na yupo katika ndoto, anaona anaongezewa damu na watu wasiowajua. Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo ni ishara ya kuunganishwa katika agano la damu. Ukiota unachomwa sindano, na wengi sana wameota wanachomwa sindano, wengine kuna sindano ziko ndani ya mwili yao. Sema amina, Bwana abarikiwe. Ukiota unachomwa sindano ni ishara ya kuingizwa kwenye agano la damu, na hawa watu wako. Bwana Yesu asaidie sana. Anaweza akajishangaa tu kuna sindano ndani ya mwili wake, au yupo usingizini akachomwa sindano, tayari pale kuna agano la damu limeshaingizwa kwenye maisha yao. Sasa huyu mtu kukombolewa sio kitu rahisi. Bwana Yesu atusaidie sana, sababu yale maadui wanadai damu, wanadai lile agano. Kuna kitu wanafanya na imetumwa makusudi kabisa kuhakikisha kuna jambo fulani huwezi kulipata, kuna jambo fulani haliwezi kutokea, kuna jambo fulani huwezi kulisogelea, kuna vitu fulani utakuwa navyo lakini havitaruhusiwa vidumu kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Agano lolote chafu la roho chafu wakafunga agano na mimi kwa njia ya ndoto, leo Yesu nisaidie nitoke kwenye hilo agano. Kuna mtu anaweza kanielewa vizuri? Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu. Ndio, wapo watu walishawahi kuota ndoto wanachomwa sindano na watu wasiowajua. Lile ni agano kabisa linalofanywa kwa njia ya ndoto. Kuna mahali unapelekwa, kuna mahali unaingizwa kwenye hilo agano. Ukiota kuna zini, ni ishara ya kuingiza kwenye agano la damu. Ukiota kuna mtu anakushambulia kwa kukung'ata, na ishara ya kukuingiza kwenye maagano la damu. Sema amina, ubarikiwe. Ambia leo kitaeleweka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema agano lolote la damu nililowekewa leo nalikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari nikuachie leo?